Arifku fi tarbiya, tuwe ni wapole katika kuwalea watoto wetu, wataamuli, na katika kujumuika nao na kutangamana nao. Tunapokuwa na familia zetu nyumbani, tunatakiwa tuwe tuwapole na wale ambao kwamba ni familia zetu ndani ya nyumba. Baba, unapokaa na familia yako watakiwa uwe mpole. Baba, unapokuwa umejumuika na watoto wako unatakiwa uwe laini, uwe mpole, sio baba ambaye kila wakati anaonekana ni mkali ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya kina baba wanaona hiyo ndiyo hali ya baba anavyotakiwa, ya kwamba akiingia ndani ya nyumba basi mtoto amejikunja, mke wake maskini ya Mungu katafuta sehemu amekaa kajikunja, eti simba ameingia ndani ya nyumba. Huu ni ujinga wa penzi katika imani. Wakati unajumuika na familia yako, wakati unakaa na familia yako, lazima uwe na upole wakati unatangamana na ile familia yako. Wasafhu walmaghfiratu wataghafulu, na uwe ni mwingi wa kusamehe na kusahau lile kosa ambalo lililofanywa na mke wako au na mtoto wako. Wakati mwingine wake zetu huwa wanatukosea sana, na hii ni kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia, khuliqna min dhilai, wameumbwa kwa kupitia ubavu. Tena ubavu wenyewe ni ule ambao wa juu kabisa uliopinda wa mwanamume. Utakapoamua kuunyoosha ule ubavu kwa nguvu, utauvunja, bimaana utampa talaka yule mwanamke. Lakini ukiamua kuuacha ule ubavu, ina maana utaendelea kujikunja, maana yake mwanamke yule atakutawala. Fastausu binnisai khaira. Hapa tunahusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam tuishi na wake zetu kwa wema, tuhusiane kwa wema juu ya wake zetu. Sasa leo kuna baadhi ya wanaume tupo na matatizo kama haya. Leo mwanamke amefanya kosa, baada ya kufanya lile kosa tukakaa chini tukayasuluhisha. Mwanamke yule kwa sababu ni mwanadamu, itakuja itatokea atafanya kosa jengine. Wanaume ambao tuna tabia ambazo ni tete mbaya kabisa, tunaanza kukumbushia makosa yaliyopita. Unaona mama yake fulani, maana hamwiti mkewe. Unaona mama yake fulani, mwezi uliopita ulifanya kosa hili hili, tena leo unarudia kosa hili hili. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Lakini wewe uliadhiniwa ama ulikimiwa wewe? Mbona mwanamke wewe haunielewi? Tena mbaya zaidi, kuna baadhi ya wanaume mpaka makosa haya twayazungumza kwa marafiki zetu maskani. Wallahi tutamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliulizwa suali juu ya kuhusiana na familia zetu. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini huyu sahaba aliyemuuliza swali kama hilo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Allah, kam nafu anil khadimi, ni mara ngapi tumsamehe mfanyakazi? Ni mara ngapi tumsamehe yule mtumishi ndani ya nyumba? Huyu ni sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndani ya majumba kulikuwepo na watumwa, ndani ya majumba walikuwepo vijakazi, ndani ya majumba walikuwepo ambao ni wafanyakazi na watumwa. Sasa anamuuliza ya Rasulallah, huyu ambaye ni mfanyakazi ndani ya nyumba au yule ambaye mfanyakazi wangu, natakiwa nimsamehe mara ngapi anapokuwa amekosea? Faswamata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, hakumjibu yule bwana. Thumma aada alayhi alkalama, kisha huyu sahaba akarudia tena yale maneno, tumsamehe mara ngapi mfanyakazi ya Rasulallah? Fasamata, Mtume akanyamaza. Falamma kana fi thalitha, ilipofika katika mara ya tatu, qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, afu anhu fi kulli yawmin.
Fi kulli yawmin 70 marratan. Allahu akbar. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu nini? Anamwambia sahaba wangu, afu anhu, msameheni huyo ambaye ni mfanyakazi aliyekosea. Fi kulli yaumin, katika kila siku anapokosea, 70 marra, msameheni mara 70. Allahu akbar. Haya, niambie, mtoto wako amekukosea mara ngapi? Na wewe umemsamehe mara ngapi? Mtoto kakosea mara moja, amekuja akarudia kosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa mwongozo, anakwambia msamehe yule ambaye ni mtumishi au mtumwa au mfanyakazi anapokukosea kwa siku mara 70. Ina maana leo kafanya kosa, msamehe. Baada ya muda mdogo amefanya kosa, msamehe. Baada ya muda amefanya kosa, msamehe. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa huyu ni mtumishi, ikiwa huyu ni mfanyakazi, watakiwa umsamehe kwa siku mara 70. Je, mke wako anapokukosea? Je, mtoto wako anapokukosea? Watakiwa umsamehe mara ngapi? Lakini leo ndo tunaitwa kukanyaga ndani ya nyumba. Leo kuna wanawake wana manundu katika nyuso zao. Ukiuliza, niliteleza nikamkosea mume wangu akanipa kichapo cha mbwa. Leo kuna watoto wamefukuzwa ndani ya majumba, ondoka mwana haramu, sitaki kukuona katika familia yangu. Mbwa wahedi wewe. Kama mtoto wako ni mbwa, basi kazaliwa na mbwa, na mbwa mwenyewe ni wewe. Huwezi kukaa ukalifikiria hilo. Ukimuita mtoto wako mbwa, maana yake amezaliwa na mbwa ambaye mbwa ni wewe. Unashindwa kumsamehe mtoto wako, na hiki ndio kinachokuwa chanzo cha watoto kwenda kuwa machokora, ndiyo chanzo cha watoto kwenda kuwa majambazi, kwa sababu yule ni mtoto ambaye anatakiwa umpe malezi aliyokuwa bora. Jitahidi, lakini sio kumfukuza mtoto ukamwambia wewe kuanzia leo si mwanangu, kwa sababu wewe ni mvuta bangi, kwa sababu wewe ni mlaji unga. Sasa utakapomfukuza wamaanisha akaendelee kupotea zaidi, ale unga, avute bangi, awe jambazi. Kesho unakuja kusikia mtoto wako ameiba mpesa ya mtu fulani, amepigwa mawe, amekufa, yuko pale. Twende ukachukue mzoga wako, uende ukazike. Nani alikuwa chanzo na sababu? Ni wewe mzazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ya kwamba mtoto, mke au mfanyakazi ndani ya nyumba anapokuwa amekosea, unatakiwa umsamehe mara 70 kwa siku moja. Hii ni hadithi sahih, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 5164. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 488. Fa idha kana hadha al'afwu 'anil ummal, ikiwa huu ni msamaha kutokamana na wafanyakazi, fa kaifa yakunu al'afwu 'ani zawja, vipi msamaha unatakiwa uwe kutokamana na mke wako, wal iyali, pamoja na watoto wako. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto zenu, aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini nao. Allah hakusema ni wake wote, Allah hakusema ni watoto wote, hapana. Hunaka litabiid, kuna watu ambao wamevuliwa na wametolewa. Inna min azwajikum, hakika miongoni, yani sio wote, miongoni mwa wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, kuna baadhi ambao aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, kuweni nao na tahadhari. Lakini Allah akasema wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allahu akbar.
Mbali na kwamba hao wake zetu ni maadui zetu, mbali na kwamba hao watoto wetu ni maadui zetu, lakini Allah anatupa mwongozo, anasema na mtakapowasamehe mkawasafia nyoyo zenu, mkasahau makosa walioyafanya kwenu nyinyi, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo mtoto anapokosea, mke anapokosea ndani ya nyumba, unatakiwa uweke msamaha mbele. Sahau kosa alilokufanyia. Sio kila siku unamwimbia lile kosa. We mwanamke wewe, juzi ulinifanya hivi. We mwanamke wewe, imekuwa ni kama nyimbo ndani ya nyumba. Hamjalala wamkumbusha, wakumbuka siku fulani, wakumbuka siku fulani. Sasa huyo mwanamke kila akikaa anajihisi ni mnyonge, anakosa furaha. Itafikia wakati atakwambia, mimi naona hapa ilipofikia babake fulani, ni bora tu safari yangu ya ndoa ikaishia hapa, ni bora ukanipa talaka yangu nikaamua kurudi nyumbani, nikaenda kupumzisha roho yangu, sijafukuzwa bado, wazazi wangu hawajachoka kunilisha na kunivisha, naomba nipe talaka. Wewe ndo utakuwa umeyataka yote haya. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 14. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. Tunapohitaji familia zetu ziwe ni kifurahisho cha macho, kiburudisho cha macho.